Hebu kiti hapo kwa meza Waislamu, naomba kiti ingine hapa.
Eh,
Hebu ndugu yangu, hii kiti hapa.
hapa taa dunia
Ah, haina tatizo. Naomba kiti hapa. Kama wewe ni Mkristo, njoo mzee mwenye una kalamu, njoo. Njoo ukae chini. Kukaa chini ni bure. Uangalie hiyo maandiko kwa sababu hiyo kanisani. Hata huyu si pastor, anaenjoy watu huyu. Huyu ni Muislamu tu. Ni njaa imetoka kwa tumbo ikienda kichwani. Soma hiyo.
inasema hivi na Mwarvadi na Msemari na Muhammad na Muhammad na Muhammad anayo.
Ehe. Ndio. Ehe. Ati ati mpe maiki. Umemuona huyo?
Wewe nani amekufunza?
Ah, hutaki kuislamu.
Wewe Pastor Ali.
Hebu mpe maiki hiyo kidogo arudie. Mpe huyo nikuoneshe nani kanifunza.
Umenifurahisha kabisa.
Mpe huyu nikuoneshe nani kanifunza. Mpe huyu. Mpe huyu. 6:46 Yohana. Aliyenifunza ni huyo. Kaa chini mzee. Kaa chini tafadhali baba. Yaani leo utaona hujawahi kukutana na mashini. Soma hiyo.
Haya ni 6.
Unajua ni kweli ni huzuni mkubwa alipokuwa msalabani, alisononeka moyoni, akasema namaliza kazi kwa huzuni. Pastor Elmayo, alafu unawaambia tua ndugu, tua dada, na uniambie ukavaa suti kama nani, na Yesu mwenyewe hajawahi kuvaa suti. Soma hiyo.
Haya ni 6:46 inasema hivi, ni si kwamba mtu amemuona Baba.
Aha, aha, ndio. 6 6 5:46
46 5 ni 46 5:46 inasema hivi
5 6:45. Sisi wote Mungu ndiye anatufunza. Soma hiyo.
6:45 inasema imeandikwa katika manabii,
Ehe. Eh. Sikiliza vizuri wewe Mayo, imeandikwa katika manabii.
na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Mungu ndio kanifunza mimi.
Asante kijana, tulia, tuende polepole kwa sababu una bahati, mwalimu yako iko hapa, vile unacheza polepole ukatoa haya mambo ya nyakati, si ndio?
Naam. Naam. Eh. Ehe.
Kuna mtu anaitwa Muhammad, huyu ndio Nabii Muhammad.
Ndio. Kwani ni nani?
Unadanganya Islamu hii kiasi ama unajidanganya akili yako?
Asante. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Muhammad kabla ya yeye kukuja.
Asante sana. Huyu umesema ni nani?
Hebu mpe arudie.
Hiyo ni wakati gani na karne gani unalinganisha na Nabii Muhammad iko kwa Bible? Unadanganya nani? Wataenda kusoma hawa. Mambo ya wakati ni wakati ya kitambo.
Ni kitabu cha nani?
Nabii Muhammad alikuja 610 AD juzi juzi kutoka Waarabu, si ndio?
Kukuja
Unaweka hapa kwa nini? Unadanganya hii watu kiasio.
taratibu mzee.
Haya
Umesema ni kuoneshe Muhammad ndani ya nini?
haya ya Bible
Tumempata hatujapata?
hujapata huyu huyu ni mwingine.
Rudia tena, mpatie, mpatie arudie, mpatie arudie.
Haya, wacha kudanganya tafadhali. Wacha sasa tuende kwa hoja zako.
Uliza swali.
Umesema Nabii Muhammad ilikuwa ni nabii ya watu wote, si ndio?
Si mimi nimesema.
Eh, ah, eh, alituma Nabii Muhammad Quran aya 4:79.
Eh, ni nini nimesema? Ni nini? Nini nimesema? Sasa sio mimi. Mpatie wema uliokufia umetoka kwako. Hakuna mpatie maiki
Wacha kuongea ongea chini, hatutaki supu chini, tunaongea stress.
straight.
Stress, mambo kudansa, mambo kufanya, mambo takbir.
Patiana maiki.
Leo utajifunza.
Wewe mzee, mpatie maiki.
Ndio mzee. Ah, nimepatia asome 4:79.
Eh, leo ndio leo ninakuzika na hitima yako. Tulia hapo.
4 ni 79 inasema hivi, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Aha, ndio.
Inasema
Wewe Omari una amri na umpe huyo mzee.
mzee, inasema hivi wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefika mambo hata yakakufikia hayo.
Hebu soma. Ehe, ume ndio ume ndio. Eh, sema.
Inasema nasi tumekupeleka kwa watu uwe mtume.
Eh, ndio. Uwe mpe maiki.
Anayo. Inasema na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Eh, mpe.
Alikuwa hataki kufikisha mwisho.
Haina tatizo.
Haya, haina tatizo. Hapa ndio iko bingo.
Eh,
Inasema mema imetoka, imekupata, imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Anamwambia huyu, anaelezwa ni Nabii Muhammad, sawa?
ehe,
Asante. Allah anamwambia mema, Qur'an anasema mema imetoka Imekupata imetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya imekufikia imetoka kwa moyoni mwako,
Nafsini yako si moyoni.
nafsini mwake. Angalia hii nabii ambaye ametuma, ana moyo wake nafsini mwake mabaya. Wacha utasema utarekebisha, utajitetea. Mimi naweka swali hapo, ndio nimeuacha huyu nabii.
Weka. Oh.
Angalia maandiko, Qur'an inasema mema amekupata ni kwa Mwenyezi Mungu, mbaya ni kwa nafsi yako. Nafsi yake imejaa mbaya, alafu anasema sisi tumekutuma uwe ni nabii na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Hawa wanasema nasi tumekutuma. Kina nani hawa wametuma Nabii Muhammad? Alafu wanasema Allah ni shahidi, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Hawa ni kina nani? Wanasema nasi tumekutuma, na tena ametuma mabaya moyoni mwake, imejaa na mabaya, ametuma kwa wanadamu. Hivyo ndio unafanya ulimwengu, ndio tunapata Al-Shabaab, Al-Qaida, yote ni kuchinja binadamu, kazi yenu.
Umemaliza? Asante.
Maanake nabii ametuma na moyo mbaya. Sasa swali ni hii, nabii ametuma moyo mbaya, ametakasa lini? Ya pili, waliotuma huyu nabii, nasi tumekutuma, Allah ni shahidi. Hawa ni kina nani wanashika Allah shahidi na wametuma Muhammad ili tuchukue yeye ni nabii ya kweli?
Tulia na maiki. Tulia kwanza, tulia sasa.
Haya,
Wewe kisha sema kwanza Al-Shabaab sijui Al-Qaida, si ndio manake wanachinja nini?
karibu. Wanachinja watu mbaya
Mpatie huyo maiki. Mpatie maiki kidogo 19:27 Luka. Tuone kama wewe unafanya hiyo kazi. Mbona kuja kuongea mchana hadharani uongo juu ikiwa ijatua?
Jua kama ijatua.
Kuua kwa Uislamu ni haramu. Ukiua umepinga Mwenyezi Mungu. Labda uwe kwa kujinusuru, lakini si kuua mtu bure. Hebu sikiliza hiyo na wewe kwanza kabla na uache ujanja. Lazima Mungu awe shahidi ndio mtu awe mtume. Hiyo uweke kwa akili mzee Alimayo. Na hujaniambia umevaa suti kama nani na Yesu hajavaa suti. Soma hiyo.
Inasema hivi,
Hebu sikiliza vizuri hilo andiko.
asikilize kwa makini. Inasema tena, wale adui
Tena kama huyo Alimayo
zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele zangu.
safi. Ndio. Mpatie chombo.
Anayo
Yesu anasema uchinje watu.
utachinjwa wewe, adui yake, siku anarudi atakuchinja.
Ala. Ala, kwa hivyo
Leo inakubembeleza, anakumwambia amini Injili, siku anarudi panga inatoka kwa midomo yako, hakuna kubembeleza.
taratibu, taratibu.
Si umeniuliza?
Umechinja wangapi?
Hii ni mambo itakuwa baadaye.
Rudia.
Uislamu leo hii umekuwa adui ya Yesu.
Peana maiki. Peana maiki. Andiko gani sio?
Si umeniuliza sana, sio ni Yesu?
Peana maiki rudiwe. Haujasikia, tupeana maiki rudiwe. Peana maiki rudiwe.
Haya, ni nani huyu?
Hujasikia? Usijui ni nani. Mpatie maiki. Wewe mzee umeanza kujifanya kiziwi mapema.
hatari.
Hebu rudia hiyo.
Asikilize Biblia inasema tena
Sikiliza vizuri wewe mzee Alimayo. Tena, tena, tena.
tena tena, wale adui zangu wasiotaka ni watawale, wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele zangu.
Safi. Ndio. Ndio. Mpe maiki.
Anayo
Umechinja wangapi?
Nani? Angalia ni ujanja.
Ati ujanja tu.
Hii ni mahadhara, lakini nakufurahisha.
Kwa hivyo Yesu ni ujanja.
Alisemaje? Hebu sikiza hiyo maandiko, rudia tafadhali, usikie.
Rudia, rudia.
Sikiliza.
inasema naam, hajaipata huyo
Omari, hiyo ulikuwa hujaiona. Hiyo ulikuwa una pasta. Rudia hiyo.
kwake. Inasema tena, wale adui zangu, wale adui zangu wasiotaka ni watawale, wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele zangu.
Tena kama uwe Lumayo, ndio. Ndio. Umpe maiki.
Anayo
Umechinja wangapi?
Asante. Hiyo ni parable. Alafu Yesu amekutawala ama hajakutawala?
Mimi amenitawala.
Amekutawala.
Ndio. Kwa hivyo mimi sichinji, wewe unachinjwa.
Ajabu sana. Yesu ni Bwana kwa maisha yako.
Subiri kidogo.
Yesu ni Mwokozi yako. Yesu amekutawala.
Mimi Yesu ni mwokozi wangu. Hebu mpe huyo nikuone.
Wacha, amekutawala na umekataa.
Mpe maiki.
Utachinja siku ya Kiyama. Hakuji kuchinja nguruwe Yesu, anakuja kukuchinja wewe ambaye umekataa, huwezi kutawaliwa na yeye.
Na wewe umechinja.
Hii ni mfano.
Hebu mpe maiki.
Yesu leo anakubembeleza, lakini ujue anayekataa kutawala ufalme wake utachinjwa.
Mpe maiki. Mpe maiki. Haya, umechinja wangapi?
Utaingia wapi?
Umechinja wangapi? Si sijakuita. Hebu 19:32 Walawi, huyu mzee tunampa zawadi.
Zawadi
Mzee, umeona Yesu anakwambia uchinje watu unakimbia.
anakimbia
Hakuna haya. Uislamu wakiua mtu amekosea na amefanya dhambi kubwa zaidi.
kabisa,
Na kuua mtu mmoja ni kama umeua watu dunia mzima. Nakupa haya, unajua wewe nimekuambia tatizo ni gani.
kweli kabisa.
Rudia hiyo.
Haya ni 19.
Ehe.
Ngapi mwalimu wangu Walawi?
Ndio.
19 33 32 inasema muondokeni mtu mwenye mvi,
Ndio. Ehe. 32. Ndio. Mwe mzee Ali, Biblia inasema tukikuona tukuondoke.
heshimuni uso wa mtu mzee, anayemche Mungu wako.
Ndio. Tumekupea kiti mzee. Biblia inasema upewe kiti ukae chini. Kaa chini.
Mkalishe kabisa,
Kaa chini.
Akae chini,
Kaa chini mzee.
mkalishe chini, ndio hapa si kwa
tumemheshimu.
Kaa chini nikupe maiki.
kanisa.
Kaa chini, nakupa maiki, kaa chini. Kuna kitu nataka uangalie hapo kwa Biblia. Usilete ujanja. Usimpe maiki. Mpe maiki kidogo. Hebu sikiliza mzee, tuende taratibu. Ili tuonekane mimi na wewe nani hataki kutawaliwa na Yesu. Wewe Yesu anasema tena hao adui zake muwachinje. Umechinja wangapi?
Asante sana. Mimi sijachinja, nimemwambia hata ile anafanya mbaya nitende mema. Tulia tafadhali.
Mimi nimetulia, kwani nimeenda?
Mimi si mtoto sasa napishana na wewe.
Ehe.
Kama tunaongea kwa taratibu, tunaongea kwa taratibu.
Ndio. Ehe.
Hata kukuru kakara uwizi, lakini tusipoteze wakati, tufanye kwa taratibu.
Ehe. Ehe.
Swali nimeweka nikauliza, huyu nabii yako Nabii Muhammadi alitumwa kwa nani?
Eh.
Ukanitolea Qurani, alitumwa kwa watu wote.
Nikasema nini? Wewe ni mtu.
Sasa wacha nimalize, hata nitakaa, nitawacha mic na kuwacha kusema kweli, tulia ya.
Sawa. Ehe. Haya.
Alafu ukanitolea kwa mambo ya kati ya kwanza, ati mtu anaitwa Muhammad ndio Nabii Muhammad. Hiyo mbele ya Mungu, mbele ya hii umati umedanganya. Huyu mtu sio Nabii Muhammad, hiyo ni karne nyingine, mtu ya jina hiyo.
Ehe. Nani huyo? Ungetuelezea ni nani?
Haya basi, basi
Nielezee kama si Muhammad ni nani?
kwani Muhammad alizaliwa wakati ya kina Musa, alafu anakuja kuzaliwa kwa Kureshi?
Vizuri.
Yeremia 1:4
Tafadhali wacha tuongee mzuri,
Haya.
walikuwa kabla hawajazaliwa wametaja.
utajenga hoja uoneshe.
Haya.
Alafu nikakutolea sura 4:79, sura ya Quran inasema mbaya mema imetoka, amekupata ni kutoka Mwenyezi Mungu, na ubaya umepata ni moyoni mwako, nafsini mwako.
Eh. Eh. Hakuna moyo nafsini mwako.
Nafsini mwake imejaa vibaya. Huyu Nabii Muhammad.
Haijasema imejaa, imesema imejaa.
Quran vile anasema wewe utasaidia, hakuna shida, wewe umuokoe huyu.
Au usiongeze. Subiri mzee Almayo, usiongeze andiko, fafanua venye iko, kwa sababu wewe umeuliza nasi ni kina nani na Mungu ni shahidi.
Okay. Nimeuliza swali mbili hapo.
Uliza.
Ya kwanza, huyu mtu nafsini mwake Muhammad amejaa na maovu, alafu
Haijasema imejaa. Rudia tena 4:79.
hebu rudia,
Unajua ujanja ni hiyo sasa.
Ujanja, ujanja kanisani.
Usilete ujanja.
Hapa ni maandiko
Unajua mimi nilikuwa nataka tuende hivi lakini naona unarudi huko, usiongeze. Wacha andiko isomwe na usiongeze.
inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia
Ndio. Ndio. Sikiliza vizuri hapo Almayo, na ubaya uliokufikia.
unatoka nafsini mwako.
Si umejaa. Hakuna umejaa. Ehe.
Inasema
Mpatie.
imetoka wapi?
Nafsini mwake ni Muhammad.
Huyu ni nani? Asante.
Ehe.
Mbaya imetoka nafsini mwake, sawa?
Ehe. Ndio.
Alafu inaendelea kwanza na kuuliza, huyu mbaya amejaa nafsini mwake, ametoka nafsini mwake.
Haya. Kujaa hakuna. Hebu kaa chini mzee uangalie andiko kwanza. Rudia tena. Peana.
Vijana, nimesema sirudi. Mbaya imetoka nafsini mwake. Hiyo ni mbaya gani kama sio kuua?
Au
Ya pili, swali yangu ya pili, hii mbaya uoneshe katika hii Qurani, mbaya imetoka nafsini mwake ni gani?
aha. Siku lakini usiweke kuua. Usiweke hiyo jina kuua yenye unataja.
Basi hiyo mbaya nieleze ni gani?
Ukisema kuua, aya gani Muhammad kaua?
Mara 29 ameenda vita, hadithi yako.
Kuachana na vita kaukuua. Si umesema hapo kuua.
Akienda vita anaenda kupaka mafuta ama kuua.
Alikuwa anaenda kuwapaka mavi.
Danganya wale hawajui si pastali.
Wacha kutuniwa kwa hiyo mada,
Kwa hivyo wacha tukuje. Tafadhali swali yangu ujibu. Usikimbie huko na huko.
Unajua hutaki kukaa chini.
Swali ni moja. Nitakaa hata ukitaka nitakaa, niweke mguu hivi.
Sawa.
wanavuruga
Nitakaa.
Swali hii jibu. Huyu Nabii Muhammad inasemekana mbaya imetoka kwa moyo wake. Nasi tumekutuma, hawa wamemtuma huyu ikiwa mbaya moyoni mwake. Qurani 4:79, hiyo mbaya iko kwa moyo wake ni nini? Alafu hawa wamemtuma Nabii Muhammad wakashika Mwenyezi Mungu shahidi, ni kina nani? Utujibu. Nimekaa.
Tulia, maiki ni yako. Kaa chini.
Haya,
Kaa chini sasa. Kaa chini na maiki. Kwanza, ili mtu awe shahidi, nani ili mtu awe mtume, nani anafaa kuwa shahidi kwamba huyu ni mtume?
hapa tunauliza
Na kuuliza wewe, ili tujue huyu ni mtume, nani anafaa kuwa shahidi?
Hapa mahali nimekuuliza, nasi tumekutuma, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Hawa nasi ni kina nani?
Ni Mungu na shahidi ni Mungu. Unasemaje?
Hapa umepotesha Waislamu.
Ala, subiri kidogo.
Qurani asemi hivi,
Sasa wewe ni nani?
mimi ni binadamu,
Umekanusha si Mungu, ni nani?
mwenye ametuma hapa ndio nauliza hawa ni kina nani?
Rudia tena, rudia tena usikilize.
Kama hujui takuelekeza, kama hujui takumwambia uniulize.
Nakwambia hivi, sikiliza na mimi nakujibu tena, tena masikio.
Jibu hebu, kina nani hawa?
Nasi ni Mungu na Mungu ni shahidi, Muhammad ni mtume. Na wewe unasemaje?
Nasi ni Mungu, hawa ni kina nani?
Ni lugha tu. Unajua Kizungu
Nasi kama ni Mungu, hawa ni kina nani?
ni lugha tu imetumika pale. Umniongezee.
Danganya ujinga, sio Pastor Ali tafadhali.
Hebu peana maiki sasa. Sasa hiyo sasa matusi ni ya nini mzee?
Wewe patia mahali mwingine.
Peana maiki. Matusi ni ya nini sasa?
Sijakutusi
Umesema ni ujinga. Ujinga iko wapi maneno ya Mungu?
nasema danganya mjinga, mimi si mjinga.
Peana maiki.
Asante.
Peana kidogo.
Sasa hawa ni kina nani?
Peana maiki ujue. Haya, mpe. Wewe mzee, ujanja wako mimi sitaki, wala makelele sitaki, na waste of time sitaki. Wewe nimekuambia ni lugha imetumika ya majesco kururu, lakini kizungu hujui. Unajua hiyo ndio shida pia. Ni lugha ya wingi, Mungu anaonesha utukufu wake. Na Mungu lazima awe shahidi ndio Muhammad awe mtume. Bila Mungu kukuwa shahidi, Muhammad hawezi kuwa mtume. Hiyo kwanza uweke kwa akili yako. Lazima Mungu awe shahidi kwamba mtume ni Muhammad ni mtume. Na kwa sababu yeye ndiye alimtuma, unataka nani awe shahidi wewe? Nikakuuliza wewe umepinga ni Mungu, ni nani? Si usiniambie ni nani? Kaa chini. Kaa chini uniambie, mimi nimekuambia ni Mungu. Sasa wewe chukua maiki uniambie, sikiliza mzee. Chukua maiki uniambie hapana, si Mungu, ni mtu fulani ama ni fulani. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Lakini si kusema tu bure baba.
Wewe unasema ni Mungu kwa nini? Qur'an anasema ubaya imetoka nafsini mwako, nasi tumekutuma ukuwe ni nabii ya watu, na Allah ama Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nauliza, angalia, wacha kuepa tafadhali.
Na mimi
Hii watu wataenda kusoma, watakuuliza, hata watauliza mahindi yao kama wewe utajibu. Hii ni swali mzuri nimeweka. Tafadhali Ali, kama hujui sema mimi sijui.
taratibu mzee. Hebu subiri.
Huwezi tafsiri vile unataka. Umenimwambia nisitafsiri mbaya na wewe unatafsiri vibaya.
Na mimi nikasema hivi, kama si Mungu shahidi na si Mungu kumtuma Muhammad, toa ni nani?
Kina nani hawa wameshika Allah shahidi na wamemtuma Muhammad?
Si ndio utoe?
Situmwambie.
Peana maiki hapo.
Haya.
Unajua mimi usinipasue kifua bure. Nimekuambia Muhammad alitumwa na Mungu.
Kabisa
Mungu ndiyo shahidi, Muhammad ni mtume.
kabisa
Sasa wewe ungekuwa mjanja na msomi, ungekuja utoe andiko, hapana, huyu ndiye alituma Muhammad na huyu ndio shahidi wa Muhammad.
kabisa.
Sasa kama huna unatulia, Waislamu naomba viti mbili hapo. Hili ndiyo muadhara macho ile, mimi sitaki kuona akisimama hapa. Naomba viti hapa na turudi nyuma. Viti ziko wapi? Viti ziko wapi? Hebu mzee njoo huku ukae chini. Yusufu, weka vizuri kiti. Songesha kiti. Mzee kaa chini hapa. Wewe radhi. Naomba kiti kingine hapa.
Hiyo ni namna ya kutoroka mahali. Patia wale mwingine.
Wewe mzee ndio unavuruga muadhara. Tulia. Kaa chini kwani kiti imekuwa moto. Kaa chini. Huwezi kaa. Nilikwambia ni njia imetoka tumboni ikienda kichwani. Ukiisha unarudi msikitini. Hauna kitu yoyote. Hebu kaa chini mzee. Hebu mpatie macho ile maiki.
Wacha ile amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Ah, si huyu ni wa kawaida, huyu ni wa huku. Huyu ni sijawahi kumuona. Hebu amani ya Mungu. Alafu mzee Ali, tulia, unyamaze sasa. Dawa yako nitakuletea sasa hivi. Iko hapa inakungojea. Ehe. Wanakuita nani ndugu yangu?
Moses.
Moses.
Ya, ndio.
Mkristo. Asante. Una swali gani leo?
Kuna swali niliuliza last week, ilijadiliwa lakini hatukumaliza.
Aha. Inasemaje?
Nilikuwa nauliza kuwa
Tufungue hapa kidogo. Ehe, uliza tu. Ehe. Angalia vizuri notebook.
ya, nimeona kuwa kuna aya ambayo inasema kuwa Wakristo na Mayahudi
Aha. Eh. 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 Eh.
wote wataenda mbinguni.
Eh?
Hiyo ni wataenda peponi,
Rudia vizuri. Wayahudi wataenda.
Wakristo peponi.
Sijawahi kusikia, tusaidie tuisikie hiyo haya.
Aya, hebu nisomee Quran 5:69.
Eh. Mpatie. Wakristo wanaenda peponi. Biblia ikose hiyo ipatikane kwa Qur'an. Msomee hiyo.
Inasema hivi, hakika wale walioamini namna ya kikwao zamani na Mayahudi na Masabai na Wakristo watakaomwamini Mwenyezi Mungu kama hivyo anavyosema Nabii Muhammad,
Eh. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
inasema na siku ya mwisho na wakafanya vitendo vizuri, basi hao hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Eh. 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 Mpe mic. Aha.
Yeah.
Hiyo haya iko wazi, iko sawa.
Kisha
Eh.
twende aya 569.
Tunaenda.
Yeah.
Hiyo imesomwa ni ngapi?
Yeah, hiyo iko sawa 569.
Inasema Wakristo wanaenda paradise.
Tuendelee kwanza, sijamaliza swali langu.
Kidogo kwanza mzee. Oh, lakini usijaribu kuruka.
Yeah, sijamaliza swali langu.
Patia ulize.
Yeah, soma
Ukisema Wakristo wanaenda paradise tunafurahi, tunarudi kanisani. Tuingie na viatu kanisani, kwa kitanda tunatoa. Tunaoga mara moja kwa wiki, Sunday. Ehe.
Anasema 2:62 inasema hivi
Unajua Uislamu sisi tunaoga daily, tunatawadha, yani daily. Sisi daily.
kabisa kabisa, inasema hivi kila walioamini katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao.
Ehe. Eh. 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 Wa. Eh. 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 Ndio. Eh. Aha.
Inasema wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Eh. Aha. Mpe maiki. Aha.
kisha nikisoma sasa Quran 3, wacha tuendelee polepole.
Kwani hiyo ni nini? Aha.
Nikikuja nikisoma 386 nakuja napata kuwa ni kama inapingana na hizo aya zingine mbili, inasema kuwa ni Waislamu pekee ndio wataenda peponi.
Eh. Eh. Sasa swali lako nini?
Ya, sasa swali langu ni hii, ninakuja sasa ninalinganisha hizi aya tatu, ninazilinganisha sasa na hadithi, ambapo ninajua kuna hadithi ambapo Muhammad amesimama na Jibril na Jibril anamuonyesha umati mkubwa wa wafuasi wa Nabii Musa wakiwa wanaingia peponi.
Mm. Eh. Aha. Eh.
Na Muhammad pia kwenye hadithi ninaona akisema kuwa ule umma ambao utaingia peponi wa kwanza itakuwa ni umma wake Waislamu, si ndio? Si ni hivyo? Sasa swali langu ni hili, ikiwa Muhammad anasema kuwa umma ambao utaingia peponi wa kwanza itakuwa ni umma wake, hii inamaanisha kuwa kuna umma zingine ambazo zitaingia peponi.
Si ni kweli? Kwani umma ya Musa mzee, umma ya Musa kuna watu wake wataingia peponi, umma wa Nuhu mpaka Yesu mpaka Muhammad, kuna generation yake itaingia wapi?
Ya, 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 aha, ya, peponi.
Kwani kuna makosa?
Hakuna makosa.
Lakini Wakristo hakuna paradise wanaenda.
Ya. Sasa huu umma wa Nabii Musa, umma wa Nabii Isa ni umma gani? Ikiwa utaniambia kuwa ati wote walikuwa Waislamu, then nataka unitofautishie kati ya ummati Muhammad na Waislamu.
Swali sasa swali ni hiyo.
Kuna tofauti
Hebu sogeni nyuma hapa. Chukua maiki. Ukisikia umma kwa kizungu ni nini?
ya generation?
Ala, kumbe kuna generation ya Musa na generation ya nani? Hiyo ni generation. Kuna generation na kuna Waislamu na Uislamu.
Ya.
Sasa swali lako ni nini?
Sasa huu umma ambayo Muhammad aliona wakiwa wengi, umma wa Nabii Musa, walikuwa Waislamu tunavyowajua, ambao ni wafuasi ambao wanamfuata Nabii Muhammad.
Ati?
Ule umma wa Nabii Musa pia ni ummati Muhammad.
Mzee, hiyo swali hakuna, kwa sababu nimekuambia umma wa Musa walikuwa Waislamu.
Ya,
Umma ni generation.
ya,
Generation ya Musa ilikuwa Waislamu, wa Nuhu walikuwa Waislamu.
ya, ya.
Unanielewa vizuri? Sijui
Unajua kuna aya ambayo inamtaja Muhammad kama Muislamu wa kwanza.
kufanya nini?
Yeye ndiye Muislamu wa kwanza.
Kwani Muhammad na Musa nani wa kwanza?
But Qurani imemtaja ya
Subiri kidogo. Musa na Muhammad nani wa kwanza?
Musa.
Ala, Musa kumbe wewe unajua alikuwa Muislamu, lakini unatuambia Muhammad ndio Muislamu wangapi?
Qurani yenyewe inamtaja Musa kama Muislamu wa kwanza, tena inakuja inamtaja Muhammad kama Muislamu wa kwanza.
Uliza swali nikupee mwalimu wa kujibu. Juu hakuna kitu namleta ajibu, anajibu nini? Ama unataka kufundishwa?
Sasa mimi nimekuuliza hizi aya tatu. Moja inasema Waislamu pekee ndio wataenda peponi.
Ndio nikakujibu na kujibu, subiri mzee.
Ingine ya
Aya yenye uliyotoa 5:69 inasema Wasabai na Wakristo wakimwamini nani? Hebu rudia kwanza hilo andiko ndio nikupe mwalimu ili uelewe.
Haelewi kabisa. Inasema hivi,
Alafu mzee Ali utulie wewe, uwe na nidhamu mezani. Soma.
Then kwanza tuelewane, Kurani ni tofauti na commentary. Sasa wakati unasoma Kurani unasoma jinsi imam angeisoma akiwa msikitini, sio unasoma commentary.
Haya, mpe maiki. Mpe maiki. Hivyo ndio umeambiwa na Alimayo. Soma hiyo.
anafikiria ni maelezo matata, ametoa mwenyewe.
Si ni wewe umetoa haya, sio mimi. Tunarudia tu hiyo aya yako kidogo. Fanya haraka kijana.
Inasema hakika wale walioamini namna ya kikwao zamani, hakika Mayahudi na Masabai na Wakristo watakaomwamini Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Mpe kwanza. Watakao muamini nani?
Mwenyezi Mungu,
Kwamba sheria ya kwanza lazima uamini nani?
Mwenyezi Mungu, mimi ninamwamini Mungu.
Wewe unaamini Mungu. Ni wangapi?
Ya.
Ni wangapi Mungu?
Mungu ni mmoja,
Hakuzaa,
hakuzaa, hakuzaliwa.
hakuzaliwa. Allahu Akbar. Mpe huyo sasa, unaingia hapo wewe. Mpe huyo.
Inasema kama hivi anavyosema Nabii Muhammad anao.
Ndio. Mpe. Uamini nani mwingine? Tulia wewe. Maiki ni yako. Mzee ushindwe katika jina langu wewe. Hebu mzee wewe nakuuliza wewe macho ine. Subiri kidogo tunaendelea.
Hapa aya iko hapa karibu, niko nayo, ndio nimekuja nayo.
Haya kidogo mzee, kidogo kidogo. Haya umesoma, sasa tunafafanua nikuweke sawa, alafu subiri.
Hakuna kufafanua.
Mpe maiki.
Kurani ni Kurani, huwezi fafanua Kurani, unaisema namna vile.
Mpe maiki. Sawa, mpe maiki. Unajua mpe maiki. Umefikiria wewe venye ulikuwa unataka tuende, si hivyo. Lazima uamini Mungu, na umesema unaamini Mungu hana mtoto na hakuzaa na hakuzaliwa, na Yesu si Mungu. Kwa hivyo ukiamini hivyo, tuko njia moja, unaingia kwa hao. Tuendelee.
Inasema wacha alimao na pisha.
Ehe.
Inasema hivi, kama hivi anavyosema Nabii Muhammad
Mpe anavyosema nani?
Anwar, sijui utakuja kunizimia huyu mzee kwa sababu huyu naye ni mkorofi kuliko kila mtu huyu.
Sikiza.
Na wewe mzee, mimi sina hebu kidogo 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 kidogo.
Hizo aya nimekuja nazo, niko nazo mimi kwa simu ziko.
Alumayo, ukiamka tena upige kelele, naomba uondoke tu ukae huku kwa heshima, ama uote uachane na muadhara kwa heshima tu, ukuje ukae huku ama uache. Unarukaruka nini? Ukiona Mgalatia sio sisi, yeye katoa aya yake hapo. Hiyo aya inampeleka akuwe Muislamu, wewe unampingia. Ali, tulia. Kama tunadanganya, utaenda kanisani Jumapili ukosoe. Malizia.
Inasema hivi na kama hivi anavyosema Nabii Muhammad, siku ya mwisho na watakaofanya vitendo vizuri, basi hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Ndio. Mpatie. Mzee, usivuruge muadhara. Tulia mzee. Hiyo haya mwenzako ndio katoa, sio sisi. Ukivuruga kaa huku.
Aya, kama hivyo anavyosema Nabii Muhammad iko kwa bracket, meaning that wakati imam anaisoma, anasoma sasa Qurani, atasoma hiyo, hataisoma, haifai, haiko hiyo.
Kwa hivyo hiyo ifai. Ndio nasema ifai.
Hiyo ni wewe ndio unaiweka.
Haya, kwa hivyo tukipata kitu yoyote kwa Biblia kwa bracket tunatoa, si ndio?
Ya, hatujasema hivyo, hatujasema hivyo.
Oh.
Sababu
Sasa kama hatujasema hivyo,
hubiri kidogo.
wewe unajua Kiarabu. Sasa utajuaje Kiarabu hiyo jina hakuna na hujui? Yusufu, tulie ushindwe. Behave Yusufu. Na kuuliza mzee.
Unaposoma hausomi commentary, tunajua commentary na tunajua Quran.
Yaani wewe mzee acha. Chukua maiki Omari.
Yeah.
Chukua maiki. Una swali lingine? Uliza swali nikuletee mwalimu, kwa sababu huna swali kwa hizo vitu zote. Wewe ulikuwa unatafuta subiri kidogo.
Bado yeah.
Unajua wewe ulikuwa unatafuta mahali Wakristo wataenda paradise. Alafu umekosa. Na Qur'ani hakuna, mpe huyo.
Hiyo nimepata, hiyo sijapata. Yeah.
2:111 upatie Yusufu ulize swali yani waliyakuje. Una yani na wewe alimaye utulie. Yani hivyo kama mzee wa miaka yako.
2:111 inasema hivi
Ndio. Yaani mzee Alimayo uliona njaa imezidi ukaamua kuvuruga Uislamu. Utoboi mpaka kiama. Twende.
hatari. Inasema na walisema hataingia peponi
Ndio. Wewe mzee, na mnatuambia kila siku hata ingia peponi.
ila aliye Myahudi au Mkristo.
Na wewe umekuja kutangazia Waislamu watu wendi paradise, lazima tukue Wakristo. Ndio ulikuwa unatafuta Wakristo wanaenda paradise mpaka kiama hamuendi. Maliza.
Inasema
Hayo hayo kwenda peponi.
hayo ni matamanio yao tu,
Hayo ya kwenda peponi ni matamanio ya nafsi yako mzee wangu. Maliza.
si hukumu ya Mungu.
Mungu hajahukumu unaenda paradise. Mpatie Yusufu.
Inasema sema, leteni dalili zenu kama nyinyi wasema kweli.
Sema. Uko na dalili wa Kristo wanaenda paradise ama hauna?
Nimekupatia aya mbili ambazo zimecontradict.
Kwani Wakristo wanaamini Qur'an?
Bado ile aya ingine umeiruka, ile aya ingine.
Patiana mic hapo.
Kuna aya mbili,
Hakuna Wakristo mahali wanaenda paradise mzee.
alafu nimekupa hadithi pia.
Peana isomwe.
Nimekupa hadithi.
Patia hiyo mic kidogo. Patia Yusufu mic. Yusufu, amani iwe pamoja nawe. Uliza swali lako Yusufu.
Swali langu ningependa kusoma katika Qur'ani ni sura ya pili 139.
Mpatie. Ukisoma Biblia itafutika. Soma Qur'ani. Qur'ani. Huwezi uliza kwa Biblia juu unajua ukifika kwa Muislamu unakufa na Biblia. Uliza, soma hiyo.
Inasema hivi,
Alma nisikiliza huo kijana.
sema Muhammad, waambie Mayahudi na Manasara, mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu, kwani nini utume ukaja upande wetu, na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mlipokuwa wazuri alikupeni nyinyi, na mlipokaribia
Safi. Akatupa sisi.
mlipoharibika katupu sisi.
Sasa hapa naona Qur'ani inasema, sema Muhammad, waambie Mayahudi na Manasara, yaani ambia Wayahudi na waambie Wakristo.
Kama Yusufu.
Oh, Yusufu, mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu, kwa nini utume ukaja upande wetu na hali yeye ni Mola mmoja, Mola wetu na Mola wenu?
Mola wetu.
Mlipokuwa wazuri alikupeni ninyi.
Walipokuwa wazuri Wayahudi na akina nani?
Kwa hivyo Wayahudi na Wakristo walipokuwa wazuri walipewa nini?
Uliza swali, uliza swali.
Nataka kuuliza.
Utauliza swali mimi.
Nitauliza swali, sasa usinipeleke mbio.
Uliza.
Kulingana na hii aya, Wayahudi na Wakristo walipokuwa wazuri, Allah aliwapatia utume.
Eh. Eh.
Walipoharibikiwa, Waislamu akapewa.
Eh.
Mimi ningependa kuambiwa, si, inasema hivi aya tunasoma hata unapiga Qur'an.
Toa jina Waislamu hapo. Ehe. Uliza tu lakini.
Inasema
Eh.
mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu.
Eh.
Kwa nini utume ukaja upande wetu? Utume umeenda upande wa nani?
Eh.
Wa Waislamu. Na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu. Mlipokuwa wazuri alikupeni. Yaani Wakristo na Wayahudi ndio walikuwa nini? Mitume. Alikupeni ninyi. Na mlipoharibikiwa akatupa sisi. Mimi ningependa unisaidie wale ambao walipewa utume katika Ukristo na Uyahudi kabla hawajaharibikiwa ukapewa Waislamu ni wakina nani? Hawa Wakristo ambao walipewa utume kabla hawajaharibikiwa kulingana na hii aya ni wakina nani?
Hiyo ndio swali.
Nipatie mtume mmoja wa Ukristo, mtume mwingine wa Uislamu kabla wa Uyahudi kabla ya Uislamu.
Yusufu, usichanganyikiwe. Mimi sijui lakini Anwari anajua.
Haujui? Haujui?
Anwari anajua.
Haujui? Sawa sawa, wacha kuja niambie.
Anwari anajua. Salamu alaikum.
Yeah.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Haya, muhadhara upanuke, watu warudi nyuma. Nataka muhadhara upanuke, garoonka hala weyneeya si ay gaaladana nafaas u helaan. Marka gadaal durqa. Haya, huku pia msonge, ninkan qamiiska qabo. Durqa, gadaal durqa. Haya, muhadhara iko sawa. Haya, upande hii pia iko sawa, huku iko sawa. Sasa haya, mpatie Joseph.